Usiku wa kisasi umetamatika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans ndio wameibuka na ushindi wa goli 1-0, goli pekee likifungwa na Fiston Kalala Mayele. Niko hapa na meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ya klabu ya Young Africans, Ali Kamwe. Ana pia kuzungumza mara baada ya kuondoka na ushindi huo. Mimi naitwa Latifa, niko na Albert Mringo. Bana, semaje habari yako?
Safi, niambie.
Hongera kwa ushindi goli 1-0 dhidi ya Ihefu.
Shukrani. Namshukuru pia Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu, alama ambazo kimsingi zimetusogeza juu kabisa kwenye kilele cha msimamo. Na sisi kama wanayanga kuna furaha tunaisikia tunaposhinda mechi alafu tukatetema. Kwa hiyo tumeshinda leo na tumeweza kutetema, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Usiku wetu wa kisasi umetamatika vizuri, tumeondoka na alama tatu nyumbani na wananchi wamemuona Kennedy Musonda kwa mara ya kwanza, wameona performance yake, na muda mfupi ujao kwenye mchezo unaofuatia inshallah watamuona pia Mamadou Doumbia akiwa ameshuka hapa. Kwa hiyo wataiona squad yote ya Young Africans ambao tumeiboresha na ambao wako kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya hatua makundi ya kombe la shirikisho.
Semaji, ulizungumza ukasema hamtashangilia goli moja mpaka ifike goli 5. Leo imefungwa goli moja na mmeshangilia.
Uza mchele wamekuja wameng'ata sana meno hao. Wamekuja wameng'ata sana meno. Yaani ni kama wanacheza finali. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu hivyo tu tuna wachezaji wakubwa kwenye timu yetu ambao wanaweza kutumia nusu nafasi wakageuza ikawa nafasi kamili. Lile goli ni kutokana na umaridadi wa Fiston Mayele kucheza na akili ya yule goalkeeper bwana mdogo, aliweza kumtiming. Muda mwingi ulikuwa unamuona goalkeeper kamata mpira, sio mtu anayepiga kwenda mbele, huwa anapenda kuanza. Kwa hiyo ukiwa na striker ambaye ana IQ kubwa anaweza kuread mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nini nitafanya mara ya nne wakati anakwenda kuanza tena. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, Ihefu wamekuja wamepambana, wamejitoa kweli kweli, wamejitoa. Nafikiri walikuwa wanatafuta sare. Kwa sababu toka kipindi cha kwanza ulikuwa unaona walikuwa wanajaribu kupoteza muda, wanajaribu kupoza tempo ya mechi. Kwa hiyo sisi kwa tupata ile goli moja tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hili goli moja limetafsiri alama tatu ambazo zimetusogeza zaidi kileleni.
Kuna yule ambaye anajiuliza, Kennedy Musonda ameonekana, Mudathiri Yahya basi ameonekana akicheza na klabu yake. Mamadou Doumbia kwa nini hayuko leo?
Yes, Mamadou Doumbia ni taratibu za unajua tumemsajili akiwa kwenye michuano ya CHAN. Tunaelewa na taifa la Mali linacheza leo. Kwa taratibu za michuano ya CHAN wanatakiwa washiriki wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Kwa hiyo Mamadou Doumbia baada ya usajili wao kukamilika, na hii inabidi mtoe credit kwa rais wa Yanga Engineer Hersi Said na viongozi wengine kwa sababu walipambana kumtoa captain wa timu ya taifa kama Mali kwenye mashindano makubwa kama CHAN, ukaweza kumconvince, ukalipa pesa na yule captain akasacrifice kwamba sitacheza michuano ya CHAN, nitakwenda kujiunga na Young Africans. Ni jambo kubwa ambalo linastahili pongezi sana kwa viongozi wetu. Kwa hiyo Doumbia kichofuatia baada ya usajili kukamilika, of course Federation ya Mali haikuwa imepokea vizuri kwa sababu unajua ndio captain wa timu ya taifa, alafu siku moja kabla mchezo mnaambiwa captain tayari kwa mujibu wa sheria hataweza kushiriki tena michuano ya CHAN. Kwa hiyo sasa hivi inafuatia utaratibu sawa, safari atoke Algeria arudi Mali ajiandae kuja Tanzania. Sio straight Algeria Tanzania. Algeria anarudi nyumbani kwanza Mali, alafu anakuja Tanzania. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kheri, michezo inayofuatia Mamadou Doumbia atakuwa hapa Dar es Salaam na wananchi watamuona kitasa wa mpira.
Hadi tukirejea kwenye mchezo wenu na Ihefu, ulikuwa mnatamani kuwapiga 5 na kuendelea. Kisasi chenu kimeisha?
Kisasi bana mimi hakijaisha. Hawa watu mimi nawaombea dua wafuzu kwenye michuano ya Azam Sports Federation. Wakishafuzu itokee, sio itatokea, lakini natamani itokee tena, watakutana nao tena. Hawa ni watu wa kupiga 3-4 hawa.
Na unaona kama hawana adabu na nyinyi.
Hawa. Hawa ndio kupiga 3-4. Na leo mimi nawaambia kama mliona leo ile pacha ya Mayele na Musonda ile. Wamefanya mazoezi siku moja tu wale jana. Wale watu kama watafanya mazoezi wiki nzima hii, anayefuatia hapa atakuja kutupa lawama. Sababu wale watu wote wana press wote na ni wazuri kwenye kupiga, wanaweza kukaa na mpira. Kama watafanya mazoezi pamoja wiki, Nabi akajua jinsi ya kuwalinki wale wakaweza kupishana, tutapeana lawama, mimi nawaambia.
Mnaweza mkapeleka balaa kwa majirani.
Anayefuata nimekwambia, anayefuata nafikiri ni Ruvu Shooting kama sikosei. Bidi ajiandae kweli kweli kwa sababu hawa watu wakiweza kulinki vizuri, alafu akacheza nyuma yao akawa mtu kama Stefan Aziz Ki, pasi za maelekezo zikawa zinapita pale. Mimi nawaambia kuna siku tutakuja kupeana lawama hapa kwamba Yanga amesajili timu ya kucheza michuano ya Afrika, wanatumia kuumiza timu nyingine za ndani. Ipo siku mtakuja kusikia maneno. Nyie subirini tu.
Tunashuhudia Fiston Kalala Mayele akifunga goli lake la 15 kwa msimu huu. Goli moja tu kufikia rekodi ambayo aliweka kwa msimu uliopita na msimu wake wa kwanza akiwa na klabu ya Young Africans. Unazungumziaje goli la 15 la Fiston Kalala Mayele?
Sasa hivi anashindana nani kwenye mbio za ufungaji bora?
Anashindana na nani?
Wanamfuatilia.
Tia chini yake.
Nani? Si mlikuwa mnasema nyie anakimbizana na mtu, sasa hivi kabakia nani?
Baleke amekuja.
Mchezaji katoka nani? Katoka wewe, subiri, wewe si mwandishi wewe. Nitajie timu moja ya mpira wa miguu ambayo iko Lebanoni. Moja tu nitajie kama unaijua wewe. Alafu mwenyewe mmekaa mmeambiwa eti kuna katoka ligi ya ligi gani? Hebu nitajie timu moja ya Lebanoni inayocheza mpira.
So, wanasema yule hatari yule
Wale watu wafanya biashara za tumbaku kule. Mtu akatoka huko na Kongo biashara zake za tumbaku, wakati anacheza kidogo na mazoezi kaonekana mchezaji. Nyie bwana nyie fuatilieni. Mtu anatambulisha kabisa kacheza ligi ya Lebanoni. Hata klabu mjauliza katoka timu gani? Nimeshinda kuuliza hilo. Ndio mfananisha na Mayele ndugu yangu. Sisi wachezaji wetu tunawachukua, sio wachezaji wa kukimbilia YouTube, wachezaji wenye profile tayari. Kedi Musonda goli 11 mechi 17 ligi kuu ya Zambia. Na Mandu Dumbia ukiingia sasa hivi kwenye Google ukisearch unamkuta mchezaji ambaye yupo kwenye timu ya taifa ya Mali kwenye michuano ya CHAN. Haya, Dogo Dogo katoka timu gani? Hujui. Sema katoka timu gani Dogo Dogo?
nani?
Dogo Dogo katoka timu gani?
Ndio nani?
Dogo Dogo mjui. Watu hawana timu, ndio timu mwenyewe hata mjahoji maswali. Mmekaa mnaleta mic, Dogo Dogo katoka timu gani? Mimi nimekwambia timu gani? Wewe ingia kwenye mtandao wenyewe hawamtambui toka mwaka 2022 mwanzoni huko. Hawajui kama ni mtu wao. Wenyewe wameshangaa. Au Difaa wenyewe wameshangaa. Sema ile post yao ni ya Kiarabu, wenyewe hamwezi kusoma. Wameshangaa wale. Wamesema wa kwetu tangu lini? Sio sasahau. Nyinyi mmekaa mmeandikiwa huko kutoka wapi? Sisi tumeleta watu ambao profile zao zinajulikana kwamba huyu katoka mara fulani, katoka mara fulani. Haya, palikuwa pana maswali kuhusu Mudathir. Mtajie sasa hivi kiungo gani mwingine bora kwenye ligi hii ukimwondoa Mudathir? Kwa hizi mechi za Mapinduzi na hii ya leo mlioiona, tajeni nyie mmoja.
Kuna Mzamiru Yassin.
Leo kaka bana, punda kiungo bana. Leo ame intercept mipira zaidi ya 10. Haijawahi kutokea kwenye ligi hii. Kiungo ana intercept mipira zaidi ya 10. Tena clear kaka, hachezi foul. Ana intercept, anachukua mali anaanza.
Mzamiru pia anapigaga shughuli hiyo
Ipi? Hebu itamke shughuli gani?
ya kuintercept.
Ipi ndio inakuwaje? Ndio shughuli gani?
Anazuia mpira kumfikia mchezaji mwingine unapopigwa.
Ndio kuintercept maana yake. Huyu bwana huyu. Hebu niache bwana. Nisikize bwana ndugu yangu. Sisi tumesajili wachezaji ambao ubora wao unajieleza, wachezaji ambao profile zao hazina mashaka. Sisi hatujafanya usajili wa kutaka kufurahisha watu. Kwa maana tumesajili, tulienda kwa mahitaji tuliyokuwa nayo, tumeshusha watu. Leo mmemwona Musonda akiwa na siku moja tu mazoezi na wenzake. Balaa mmeliona pale. Bado hatujaanza kulinki sasa wengine. Tukachanganya pale na kina Azizi wakawa kwenye blender moja wakaswagwa wale. Subiri najua kuzaliwa. Nyewe subirini tu.
Msemaji, kuna ukweli wowote kwamba Djigui Diarra amerahisisha upatikanaji wa Mamadou Doumbia kuja katika klabu ya Young Africans?
Djigui Diarra amerahisisha. Yes, inaweza kuwa hivyo lakini it's not official kwa sababu unajua wale wamecheza pamoja, tena umenikumbusha. Tuna mchezaji anaitwa Djigui Diarra alafu tuna Mamadou Doumbia. Hawa walikuwa kwenye kikosi cha Mali cha michuano ya CHAN 2021 kama sikosei. Ile Mali ilicheza mpaka finali ile. Si ndio? Huyu Diarra akipangua penalty ya Guinea kwenye nusu finali akipeleka timu kwenye hatua finali. Maana yake ni kwamba huenda walizungumza kwa sababu ni mchezaji wa kigeni. Bwana wewe unacheza Yanga hapo vipi? Diarra akabana huko Avi kuna makuku tu. Mtu kitaka kidogo umepewa. Huko kuna maisha mazuri. Doumbia kaangalia pale Stade Malien, kaangalia michuano ya CHAN akasema hapana, na mimi nakufuata ndugu yangu. Kwa hiyo kama aliongea kirafiki. Lakini sisi official ni kazi kubwa ambayo imefanywa na uongozi wetu kumshawishi kwanza mchezaji kusacrifice michuano ya CHAN asicheze, alafu kwenda kumchukua captain wa timu ya taifa ya Mali. Nyewe mnajua maana ya captain? Yaani taifa lote la Mali.
Nahodha.
Taifa wasome tafsiri sio maana yake. Taifa lote la Mali ilichukuliwe lile liwe kwenye blender wasage watafute captain mmoja, ndio Yanga imeenda kumchukua kwenye timu yake. Kwa hiyo sio jambo dogo. Sisi tumechukua wachezaji ambao sasa hivi Mali huko Zambia, sijui Kongo wanaanza kujadili ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania kuna kitu gani ambacho kinavutia wachezaji wengi wakubwa kwenda kule? Huyu Musonda alikuwa anatakiwa na Mazembe, amekataa, mimi naenda Yanga. Kwa hiyo sasa si Yanga tumekuwa kivutio cha kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo sasa hivi watu wanauliza kuna nini Tanzania, wakifuatilia naomba kule kuna Engineer Hersi kule, kule kuna GSM kule, kule watu maplayer wanavutika kuja. Sababu sio Tanzania kila mtu anapenda kuja huko. Kuna timu nyingine ukiambiwa uende unakuwa mtihani kidogo.
Hali naona ameongeza safu na goalkeeping pale, ameimarisha kwa kumrejesha Metacha.
Ndio.
Kama ilikuwa hakuondoka vizuri Yanga hivi Metacha.
Sisi kwenye usajili wa Metacha Mnata ambacho club ilikitafuta cha kwanza ni tupo kwenye situation gani na interest gani ni muhimu kwa club kwa sasa hivi. Issue za mchezaji aliondokaje, nidhamu ya mchezaji ikoje, ni issue ambazo zipo kidunia. Wachezaji wengi unasikia wana matatizo na klabu hii, lakini baadaye huenda wanarudi. Sisi kwa Metacha kwanza tuliwaambia mapema kwamba Tulipata injury ya goalkeeper ambaye ni Abu Twalib Msheri. Aliumia, baada ya hapo akarejea mazoezini jana. Bahati mbaya jana akapata tena majeraha mengine kwenye, unasema hii ni ligament hapa kwenye msuli huu wa goti. Kwa yale majeruhi ni kwamba yanaweza akamweka kidogo nje kwa muda mrefu. Sasa tunaangalia option ambazo tuko nazo. Na si kweli kama tulikuwa tuna option moja tu ndugu zangu, Yanga ilikuwa na option nyingi kwenye usajili wa goalkeeper. Sasa tunataka tufanye nini? Tunakwenda kwenye michuano ya kimataifa. We need backup goalkeeper ambaye yuko na experience na anaweza akaingia kwenye michezo mikubwa na akaleta impact. Tukakumbuka kuna goalkeeper anaitwa Metacha Mnata. We need backup kwenye hiyo nafasi. Tukawasiliana naye, tukamwambia kwamba klabu inakuhitaji kwa wakati huu, uje uwe backup hapa uisaidie timu kwenye michuano mbalimbali ambayo inacheza. Metacha mwenyewe, achilia mbali kwenye clip mlioisikia, yeye mwenyewe before ukubali kusign Young Africans alikuwa anajiuliza kwamba bwana, mimi nilivyoondoka kwa wale watu sikuondoka vizuri, itakuwaje? Tukamwambia ni maisha ya football. Na maisha ya football, wewe ni binadamu sio malaika. Tunafanya makosa wote sisi, si ndio bwana? Ni wewe sasa utakavyoweza kurudi na kuwaonyesha mashabiki wa Yanga kwamba umejutia. Na hawa mashabiki hawa sio wanafiki. Hata mimi nilivyoona wame react, hakuna kitu kibaya walichofanya kwa sababu ndio emotional zao wanazionyesha. Hawa mashabiki wa Yanga hawataki urafiki na mchezaji yote. Wanataka mtu afanye kazi yao, wanalipa viingilio, wananunua jezi, wanachangia timu yao. Player akisajiliwa afanye kazi yao, wafurahi, waondoke. Hapa hakuna mshabiki anasema maana huyu ni mchezaji tunampenda sana. Anataka mtu afanye kazi kwa mujibu wa makubaliano ambayo klabu imewaamini, mashabiki watakuwa rafiki yao. Kwa hiyo Metacha pamoja na maneno ambayo amezungumza ya kuomba radhi, mashabiki wamemwambia kwamba nafasi ya pili umepata. Nenda ka prove kwenye pitch, tuonyeshe kwamba sasa hivi umejifunza na umejutia makosa yako, unahitaji kupata nafasi ya pili. Wachezaji wengi duniani wanaondoka mahala wanakosea, wakirudi wanafanya kazi, mashabiki wanapokea. Kwa hiyo tunatumai Metacha amerudi, amezungumza tayari kwamba amejutia kwa alichokifanya wakati anaondoka. Yes, tumpe nafasi tuone atajirekebishaje kwenye pitch, kwa sababu maneno na vitendo ni vitu viwili tofauti. Akirudi akiwa beta, mimi naamini mashabiki wa Yanga ni mashabiki bora. Wako wachezaji wengi ambao waliondoka vibaya wamerudi na waliopokea kwa ajili ya kufanya kazi kwenye klabu yao. Kwa hiyo ni golikipa mzuri na sisi tulizingatia factor za ubora wake msimu huu so far na clean sheet ya 6 kwenye ligi. Kwa hiyo sio golikipa mbaya, na watu wote wanaosikia wanamwongelea Metacha hawazungumzi kuhusu kiwango kibovu, wanazungumza kuhusu nidhamu. Lakini ubora wa Metacha kila mtu anauheshimu, na sisi tunaamini ubora wake utakuja kuisaidia klabu kwenye muda wake wa mkopo ambao tumemchukua.
Msemaji, natamani kufahamu moja ya wachezaji ambao tulizungumza ukasema moja ya wachezaji ambao wametumiwa barua ya kuingia kambini ni Feisal Salum Feitoto. Aliungana na timu kwenye mazoezi?
Mimi bwana, sikiliza, kuanzia leo natangaza rasmi. Wewe nani Msaba? Kaondoka. Natangaza rasmi kuanzia leo. Hili swali la Feisal msiniulize tena. Sababu haiwezekani mechi imeisha. Tumekuwa na wachezaji ambao wametoka jasho ukipambania Yanga hapa. Wamecheza kwa jitihada zao wote waliocheza hapa. Mechi inaisha, hatuwazungumzii, tunaanza kuulizana masuala ya Feisal. Sisi sasa hivi tutadili na wachezaji wetu ambao wamejitoa kwa ajili ya kupambania klabu yao. Kauli yangu nitazungumza wachezaji wetu ambao wanakuja hapa, wanajitoa, wanaipambania Young Africans, tunapata ushindi, ondoka nyumbani tuna furaha. Watu ambao hawapo kwenye program zetu hatuwezi kuwazungumzia mpaka hapo taratibu za uongozi zitakapokamilika, na hiyo taratibu hazipo kwangu, zipo kwenye ofisi ya mtendaji mkuu kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo mimi naomba ndugu yangu, kwa heshima na taadhima, niko chini ya miguu yako. Mechi ya Yanga ikiwa inaisha, niulize kuhusu Mudathir, niulize kuhusu Mayele, si ndio Irene?
Twende pale kwa Musonda kwanza.
Ah, wewe umefika na umechelewa na umefika.
Ndio nimefika shehe.
Kwa hiyo tuendelee naye au nyinyi mmemaliza?
Endelea kama upo hapo kwa Musonda.
Una umechelewa pia? Aha, kwa Musonda kuna nini?
Hapo kwa Musonda ndo watu wanapataka. Dakika ambazo amezicheza si nyingi sana, lakini wanayanga tumezungumza nao wameridhishwa na kiwango chake kwa namna ambavyo wamemuona. Wewe kama msemaji,
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Chimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku.
Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.